Hizi ni tano kuntu za Hans Raphael, mmoja wa wachambuzi wa mpira wa miguu nchini kuhusu mchezo wa Simba na Azam. Moja, Mzizima Dabi imemalizika pale New Amaan Stadium na mnyama Simba amefanikiwa kumpika Azam chuma mbili kavu. Mbili, siku zote nasema safu bora ya ushambuliaji inakufanya ushinde mechi, ila safu bora ya ulinzi inakushindia ubingwa. Binafsi leo nimependa sana jinsi ambavyo Simba wamezuia dhidi ya Azam. Muda wote Che Malone na Hamza walitengeneza mtego wa kuotea, offside trap, dhidi ya washambuliaji wa Azam, lakini walipohitaji kukaba man to man walisambaa pembeni kuweka cover na kuwagonga Idd Nado, Sadun na Sila. Tatu, binafsi sijui malengo ya Azam ni yapi. Uone utashi wa kupata matokeo. Safu yao ya ulinzi inavuja sana. Yoro Diaby ni kama bado yuko usingizini, muda mwingi anapiga pasi mkaa. Washukuru Mungu leo wamefungwa goli mbili, ila wangeweza kupikwa hata chuma nne. Nne, mpira unaochezwa na Mavambo si wa kitoto. Jamaa amebarikiwa mwili, ujuzi, control, stamina na uwezo wa kuamua tempo nzima ya mchezo. Inafurahisha kumtizama huyu fundi wa mpira. Leonel Ateba amekuja kuipeleka Simba next level. Jamaa ana timing nzuri, anajua muda wa kukimbia sana, kisha anajua muda wa kupunguza kasi na kulink up na wenzake. Kuna wakati anaenda kushoto na kulia ili kuwapoteza walinzi wakati wa timu pinzani. Ni ngumu sana kumkaba jamaa huyu. Full time Simba 2 Azam 0. Hii ni TNTV, jina langu ni Arnold Kailembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.